Kwanza sioni makosa kwa mashabiki wa Yanga kwa hili, kwa sababu yeye maelezo yake anasema kwamba mimi makosa yangu kucheza Tanzania, mimi sio Mtanzania, au makosa yangu kucheza Tanzania, mimi nimeamua kutafuta riziki kwa upande wangu, kwa mwingine acha tu kwa amani tufanyaje? Lakini yeye ndio kashinda kuacha watu kwa amani. Kwa maana gani? Ulikuja katika ligi ya Tanzania, sio peke yake, wapo wengi sana walikuwa hapa. Nimpe mfano mzuri tu kwa Miquissone. Miquissone wakati ametoka Simba kwenda Al Ahly, siku ambayo anasainiwa Al Ahly, Miquissone aliacha maisha yote ya Kitanzania, aliacha kwenye fikra zake, hata kwenye peji yake hakuwahi kudili na maisha ya Tanzania, si ndio? Alikuwa anadili na mambo yake. Kwa hiyo ikawa Tanzania yenyewe anakwenda kucomment tu kwa ajili ya kazi yake mpya aliyokuwa nayo. Hajawahi kuchangia mada sio Simba nguvu moja, hajawahi kufanya chochote kile, wala kusema tumewapiga, hajawahi kufanya chochote kile. Alikuwa adili na mambo yake tu mpaka aliporudi nyumbani ndio ameendelea kudili na mambo ya Kitanzania. Lakini yeye Mayele toka siku anayeondoka hapa, akili yake iko bado imebaki Tanzania, mwili wake ndio ulikuwa Misri. Kwa hiyo mtandao wake alikuwa anaendesha Kitanzania, auendeshi kama alivyosema yeye kwamba sio Mtanzania na amekosea kucheza Tanzania. Itakiwa yani ilipaswa yeye mtandao wake ausiuendeshe tena Kitanzania, japokuwa followers wake ni wengi ni wa Tanzania. Itakiwa uendeshe sasa kwamba mimi nimecheza Tanzania, nishamaliza nao, niko Misri, niko Egypt. Kwa hata lugha pia itakiwa atumie lugha ambayo ya Kikongomani, yani Kifaransa, si ndio? Au sana aende Kiarabu, maana watu wengi wanasingekuwa na mpango naye tena. Lakini yeye bado aliendelea kubaki na Watanzania. Umeshafahamu mzuri. Sasa ukiendelea kubaki na Tanzania, kuna wakati ukiendelea kubaki nao, maana yake unawakaribisha. Ushafahamu mzuri? Unapomkaribisha mtu, lazima kuna wakati kuna maudhi akiyapata naye atakukera tu, kwa sababu mfano ataona kama vile Yanga mpaka sasa hivi striker hapati. Wakikuona wewe oh, nini bwana, angalia sasa kiko wapi bonge baki unajua zile. Lazima mambo utakutana nayo. Sasa na wewe ukiona mambo huko hayaendi, unaweza kuhisi kama labda watu hawa watu wana comment na nini, kama wanakufanya mambo ya ajabu. Kumbe ni wewe mwenyewe tu, sababu hujaamua ku move on. Yaani kifupi kwamba Mayele hajaamua ku move on na soka la Kitanzania. Sababu mzuri, ndio maana yote unayaona haya, hakuna majini, hakuna nini. Mfano mzuri tu kubwa kwa Faisal. Faisal mwanzo kagombana na Yanga. Kuna muda alipokwenda Azam, kama itaka kama kuleta kidogo kama mambo fulani kama kushindana na mashabiki hivi, si ndio? Lakini toka alivyoamua ku move on, kudili na Azam yake, au mwana hivi Faisal anaenjoy soka. Nani anamtoka Faisal sasa hivi? Ama tena mfuatilia Faisal. Imebaki tu mtu ukimwona roho inakuuma, kwa nini umeenda Azam? Lakini sasa wewe umeondoka hapa, sio Mtanzania, umekuja kufanya tu soka hapa Tanzania, umekaa miaka yako miwili mizuri bora kabisa, watu wamekupenda, umeondoka kwa amani, viongozi wameridhika na wewe, mashabiki wameridhika na wewe, japokuwa toka hapa, japokuwa ile pain kwamba tumekupoteza striker bora kabisa ambaye wenye timu yetu tutegemea tutabaki na wewe, hawakutarajia kuondoka, umeamua kuondoka. Ilipaswa pale pale airport pale unapoondoka tu, kuanzia lugha yao waachie, sijui kila kitu chao, mechi zao waachie. Yaani wewe kila kitu chao unatakiwa uachie, udili na mambo yako tu kupeleka kwa wapi? Misri. Mpaka lugha yako utumie lugha yako ya Kikongomani kama Kikongomani kama Kifaransa, hicho tu. Ungeona kama watu bado wangeeta Kiswahili katika peji yake. Lakini yeye kaenda AFCON akihojiwa anaongea Kiswahili. Si ndio vizuri? Maana bado una watu unawaishi unawapenda. Kwa maana yake mtu kimwishi kimpenda maana yake nini sasa? Kama bado mtu fulani unahisi mimi nampenda, sasa kwa nini uliondoka? Inaingia jazba. Na hata kukera tu katika njia yote. Sasa anapokukera afu kana mambo yako yaendi, kwa imani itakujia kwamba watu wananifanyia njia ambazo sio nzuri, madi mimi nifanyaje? Lakini makosa makubwa ana yeye mwenyewe sababu hakusogea, hakumove. Chapa mzuri, itakiwa move. Yaani kama ifika pindi kama labda apata comment 2000 3000, ifike pindi apata hata comment 60, maki hao ndo sasa ndo mashabiki wako halali kabisa wabaki nao. Comment 5 6. Lakini sasa yeye ile bado anatamani ile comment 2000 3000 4000. Sababu mpaka leo akiandika si umecheza Yanga ataingiza hivi. Nakumbuka usifanyishe kuandika si kuhusu Simba, si nini, yani anaandika si makolo si nini. Yaani bado anaishi ule Uswahili. Sasa kama mtu anaishi Uswahili, unapokotokea Uswahili usikasirike, dili nao Uswahili.
Tumeona pia Mrisho Ngassa Kupitia page yake ya Instagram amezungumza hilo swala kusema kwamba aliwahi kuondoka Yanga na kwenda sehemu nyingine, lakini pia kwenye kufunga ilikuwa ni tofauti, lakini yeye aliamini tu hizi ni nyakati huwa mchezaji anapitia. Huenda Mayele kuto kufunga kule Pyramid ndio ambacho kinapelekea kuamini kwamba huku kuna mzee mpira anafanya balaa,
Wala sio kutokufunga. Sikia mimi nachokwambia. Nafikiri yule basi kutokufunga. Kuna mambo hapo aliyazungumza hapa kwa Kiswahili ndio mimi ninachokupa mfano aliojiwa, alisema mwaka jana nilikosa shirikisho, kwa nafikiri mwaka huu naweza nikachukua, nitachukua AFCON. Si ndio? Wakati huo unazungumza maneno hayo pia unacheza hiyo timu? Jibu uchezi. Sasa inapotokea mambo kwa tofauti, watu zile ambushi zake zitakuwa ni kubwa.
kama ambavyo alivyoambia mama
Ehehe, umeona kama mama hivi aliwaambia kwamba mmenyima visa, sasa mtakuja huku, wakafungwa mpaka Makwena aka comment pale. Umeona ilivyo ile? Sasa maana yake mtu unapomwambia akasema Watanzania sijui kumbe mlikaa sana nyuma. Umeona alivyoandika hiyo comment? Si umeandika meka, alisema mmeka mabeki, kumbe mmeka mabeki watano. Maana kama watuchamba sana Watanzania. Sasa nao wakikurudishia michambo baki ndio unaona kama oh, mimi nimekosea kuja Tanzania kufanya nini? Kwa hiyo mwenyewe ndo kakaribisha mambo. Kiprofessional, ukishamaliza kazi yako. Wapo watu wengi sana Bongo wamemaliza kazi zao. Tumeona kina Lemina Mole hapa, yule beki yule mpaka leo watu hawajui yuko nchi gani, sababu kashamaliza shughuli yake. Wakina Oku kashamaliza shughuli zao hapa. Watu kibao tumeona mifano hai. Wakishaondoka hapa shughuli imeisha. Hata kama followers wote unapata milioni 5 hao umeondoka nao hapa. Watakiwa ni followers kutoka nao hapa ukaenda nao kule, wadili na mambo yako tu ya kule kiprofessional. Andika mambo yako, mechi zako, result zako za kule. Sasa lakini yeye muda mwingi anawishi yupo huku. Anaweza kaifunga Zamalek, akaandika caption ya Kiswahili, tumewanyoosha leo. Umefahamu vizuri? Kwa sababu wewe mwenyewe umesema mimi sio Mtanzania kweli. Wakongo wanaongea Kiswahili?
baadhi ya wanaongea
Ah, si mpaka wakija hapa wakiwa kwao huko.
sio lugha yao, sio lugha Kilingala na Kifaransa.
Umeona sio lugha yao. Kwa hiyo maana mimi sio Mtanzania. Maana cha kwanza kama mimi sio Mtanzania, tumekubali sasa sio Mtanzania. Nimekosea kucheza Tanzania, haujakosea. Lakini tayari tushamaliza Tanzania. Sasa achana na mambo ya Kitanzania. Watanzania sio wanakera. Wana maneno kukera Watanzania. Na kichomume yeye ni kile umeshuka kiwango, sasa mfungi tena kiko wapi? Unajua zile.
Kocha alikusanyika kufukuzwa.
Ehe, umeona kama kocha amechukua kafanyaje kafukuzwa, umeona vitu kama hivi. Kwa hiyo inamchanganya ile muda mwingine. Kwa hiyo itakani adili na mambo yake tu. Mpira anajua, striker mzuri, sio mbovu. Mbona kafunga sana magoli huko, alisaidia Pyramid na Zamalek kwenye kombe lile, kafunga magoli vizuri tu. Alianza vizuri pre-season, ila sipokuwa akili yake kubwa ameiweka huko na yani anadili na Tanzania kuliko kudili na kazi zake.
Lakini Momo, Young Africans pia tunaona kila mwaka baada ya muda wanaingia kwenye mizozo na wachezaji Faisal, Morrison, Shishimbi, lakini sasa hivi ni Mayele pia. Unadhani kwa nini?
Sasa hiyo unajua unaposikia Young Africans unatakiwa uangalie ni nani. Unajua sasa hivi jua klabu ilivyo leo hii ukisikia engineer ndio amegombana na Mayele, hapo unatakiwa uitie kwamba klabu imegombana, yani klabu inagombana sio mtu mwingine asiyekuwa engineer. Kuna president afu kuna makamu.
Hata mashabiki pia na klabu.
Sasa mashabiki yao ni kaida yao. She mashabiki kukuzomea ni kaida yao. Mfano hai Cristiano Ronaldo aligombana na Ten Hag na uongozi wa Manchester United. Aligombana na kocha. Pia akaongea shit kuhusu klabu. Lakini hamna mshabiki ambaye alimchukia Ronaldo. Umeona tofauti hapo? Umeona tofauti? Lakini uongozi umevunja naye mkataba ikamwacha. Kwa hiyo kuna jambo wanategemea na dini na nani. Siku zote mshabiki ni mtu ambaye ni mnafiki. Mimi si Liverpool, Klopp hapa naondoka, naambia acha aende tu, bali ndio Liverpool. Kocha gani kwa kaka miaka mingapi katupa kombe moja? Umeona anapokwenda hiyo? Sisi tulivyo mashabiki. Shabiki zote anaga jema. Kwa sababu gani? Kwa sababu akiwa anatarajia mazuri kutoka kwako, afu wewe ukamkatisha, chuki inakuja ndani yake siku zote. Ni wachache sana ambao wenye kusema kweli kama football ni maisha, mwacha akatafute riziki. Lakini wengi wana ushabiki ambao wa kuumia kwamba why Faisal unaondoka? Sababu mtu bado anakuhitaji. Kwa mtu anayekuhitaji mara nyingi afu wewe ukawa umhitaji ukaondoka, kinachofuata hapo ni kukuombea mabaya tu. Kwa sababu ni mapenzi yale yalipo pale. Ali sisi tuna mahusiano, unajua, kuna wanawake. Mtu demu ambaye unamtaka yeye hakutaki.
Kinachofuata ni nini hapo? Kinachofuata TV. Sikumwambia kumwambia mabaya tu ili afeli akukumbuke, si ndio? Ndio alivyo mashabiki. Kwa hiyo tegemea sasa huyu mchezaji amegombana na nani? Hata akisema kuna baadhi ya kiongozi, anaweza kaa ni mtu ambaye yupo ndani lakini naye kaelemewa na mapenzi. Yaani striker wao mzuri, umewafungia magoli na akiona hizi struggle unazopitia hizi, mastriker kama kaja Gwede patupu, Konkon patupu, kuna wewe uko hapa mtu wa maana afu muondoka. Mtu anasema chuki, yani hata kuchukie. Kwa hiyo akikuchukia manake kwamba hata kuombea kheri atakuombea mabaya.
Lakini Momo Feisal aliwahi kusema kwamba hana ugomvi na Yanga, yeye ana ugomvi na engineer. Na wao hapo umezungumza kwamba ukiwa na ugomvi na kiongozi basi ndo ugomvi wa club.
Sasa ndio nikasema ana ugomvi na ndio nikakupa mimi option mbili kwamba kuna watu anaweza kugombana na kiongozi lakini asigombane na mashabiki. Afu na mtu akagombana na mashabiki agombane na viongozi. Feisal alizungumza tu kwamba yeye ana ugomvi na nani? Yeye ndio alisema hivyo Feisal. Sasa nategemea ugomvi wao ni aina gani? Ni ugomvi wa bifu au ugomvi wa kimaelewano, kimaslahi? Alikuwa na haki ya kumchukia engineer kwa maana gani? Kwa sababu anaamini kwamba hakumtendea haki kwenye maslahi yake. Alafu nishapata maslahi sehemu nyingine, kwa nini unanizuia? Kwa sababu aliyezuia Feisal asiondoke sio Yanga, ni rais. Sio vizuri kimkataba. Kwa mtu ambaye anakuzuia sehemu ambayo utakubaki utampenda. Lazima una ugomvi naye kwa sababu utafika pindi hata mtapoongea mtapishana tu, mtakwaruzana. Utaongea shit naye ataongea shit. Kwa hiyo itakupeni shit yake. Ushafahamu vizuri, lakini siamini kama mpaka leo Feisal bado ana ugomvi na engineer. Siamini. Baada ya mambo kukaa sawa na kwenda kwenye maisha yake. Siamini kama amegombana mpaka leo. Ila mwanzo walikuwa lazima wakwaruzane kwa sababu kuna maslahi ya pande mbili, maslahi ya mchezaji na maslahi ya uongozi. Kiongozi hawezi kukubali kama nimwachie vipi, tunataka mimi mzembe kwenye uongozi wangu. Si ndio? Na player naye hataki kurudi. Kwa lazima mtakwaruzana tu. Kuna muda pia atakwambia nitakuonesha. Si ndio? Na wewe unaambia kitu. Lazima iwepo zile. Lakini mkikaa mkaelewana, sasa hivi Feisal ana maisha yake, mwangalie ipo Azam, Yanga nao na maisha yao. Washasahau kama kuna mtu anaitwa Feisal. Pengo lake lishazibwa. Yupo Aziz Ki, kuna Pacome, nani sasa anamkumbuka Feisal? Kuweza kumchukia Feisal tena? Huwezi kumchukia Feisal. Lakini wakati mwanzo anagoma, tuliona kabisa ni kuna pengo ya Feisal hapa lazima. Mwanzo. Lakini sasa hivi watu wamfikia tena Feisal. Sasa hivi watu wana discuss team kwamba Yanga leo imecheza vibaya, Yanga leo imecheza vizuri. Yanga sasa hivi imepungua, Yanga sasa hivi sio tena kwamba pale fulani pale ingekuwa pale. Wala hamna tena hiyo kitu. Kwa hiyo Feisal ndio maana ipo naye amepunguza pressure kwa sababu sasa hivi mshahara wake anachukua vizuri, yupo timu ambayo anaitaka, ana pressure, maisha akapatia sasa hivi, risk akapata gari analo. Yaani nini akamchukia tena engineer? Kwamba tayari nishatoka katika mikono yako, nipo kwenye mikono ya mtu mwingine. Sasa ingine usikute za ndani hata message anatumiana. Boss vipi? Basi tusamiane bwana, najua maisha. Ndio mpira kwa namna hiyo.
Kwa Mayele nini afanye?
Achane tu na Utanzania. Yaani Fiston Kalala njia pekee atakiwa aachane na Utanzania.
Sasa
Yeye adili na maisha yake ya mpira kule Misri.
Ricardo, ukizungumzia kwamba aache na Utanzania, pengine sasa familia yake ipo hapa Tanzania na bado anaendelea kuihudumikia hapa Tanzania, pengine sasa huenda akarejea nyumbani.
Yaani
Lakini si unajua anapata dua kwa Mwamposa, anapata dua kwa shehe wa mkoa.
Iko nisikie iko vipi? Kuombewa dua, kuwa na familia yako hapa ni kitu cha kawaida. Ndio nikasema vipi? Kuna wakati wewe upe mfano mmoja. Mimi nimezaliwa Kariakoo, mimi upe mfano tu. Huwa najua hali. Nimekaa Kariakoo miaka 30. Yaani toka nizaliwa mpaka nakuwa miaka 30 nimekaa Kariakoo. Lakini kwenye harakati zangu za kutafuta nimepata sehemu nyingine nje ya nini? Ya Kariakoo. Mimi mpaka leo hii ukiingia kwenye Instagram yangu sidili tena na watu wa Kariakoo. Sio kwa ubaya, yani nishakuwa na fan base nyingine. Kwa siwezi kudili na mambo ya Kariakoo. Yaani mimi nikae hapa nitoe tu taarifa za Kariakoo sio na mimi kichaa. Nadili na mambo mengine ambayo yameniongezea mimi maisha yangu kuzidi kuwa mazuri zaidi. Kwa na yeye alibahatika kupita Yanga. Kapata mafanikio ndani, sababu mafanikio kapata Yanga. Sio huko. Yanga ndo kapata mafanikio. Yanga ndio imemfanya mpaka mchezaji bora naniliwa aingie mpaka top 3. Ka top scorer Yanga. Mpaka Pyramid imemfuata na kumpa mshahara mkubwa kwa sababu ya Yanga. Kwa hiyo ilipaswa yeye amalizane na mambo ya Yanga. Itakiwa sisi tuone update zake za maisha yake ya kule Egypt. Kafunga sawa, hajafunga sawa. Ka assist tuambie leo nimeassist. Ndio taarifa yetu hiyo. Kafunga tuwekee goli tuone kafunga. Si ndio? Sio kafunga kama juzi Baleke hapa kati ya kamba. Tumeona katika posti zake alizoposti mwenyewe. Jamani leo limetia kamba huku. Kalituma posti yake.
Sio tena adili na masuala tena Simba mmenikata kwenye mpango wote leo nimetia tena kaandika Kikongomani sijui kwa sio Kiswahili. Kiswahili itokee labda mfano umwishi mtu birthday, si umeishi maisha ya huku, unaweza ukachukua picha kwamba birthday fundi wangu kawaida, au umeenda comment pale kwa unasema nani mshikaji wako wote ambaye umecheza naye, ni jambo la kawaida, lakini sio maisha yako yote yakawa ni Pyramid upo uwanjani, ukimaliza uwanjani tu wewe unaishi Tanzania. Maana hapo lazima ukubaliane na matatizo utakayopata kutoka Tanzania. Sio, umenielewa vizuri? Kwa sababu mfano Simba kala tano, unaitania Simba, kinachofuata maana yake nini? Mtu sikupelekea moto. Si ndio? Mtu naye anaangalia huyu utamkera lipi? Wewe una lolote, mbona ufungi huko? Wewe una uwezo wewe, itakupeni ile sababu jua sio kila neno unaweza ukalizoea hali, kuna maneno mengine yanauma. Mtu anakwambia neno unafuta, kumjibu unafuta ili halifai. Unafuta tu ili kumjibu unashindwa kumjibu, hujui mjibu nini. Sasa lakini angekuwa na dili na mambo yake, yani sisi tungekuwa tunapata ripoti zake tu za maisha yake pia. Nani angemvamia? Mfano kaenda AFCON, ingekuwa anaulizwa ana dili na mambo yake ya Kongomani. Tutafanya hivi, tutafanya hivi. Lakini huko kutana na watu chamba, kumbe amecheza mabeki watano. Kwa hiyo mmenipania sio? Sio maneno yake wasema tutachukua AFCON. Tanzania hamna timu nzuri. Si Morocco ushava mzuri kwa Kiswahili. Maana yake nini? Watu kera na sisi tunakera baki. Sasa hii yote hii imesababishwa na AFCON. Kuambua chezi, kapungua kiwango, huna goli. Yote haya ndio kwa yeye asubiri hapa nani akapeleka moto sasa. Umoja nitapelekaje? Mnatupia majini, amnipendi, amni nini? Kwa sababu kataka mwenyewe kushiriki maisha ya Tanzania wakati yeye kishaondoka katika nchi hii. Ataka familia yako ipo. Familia yako sipo hapa, imebaki unapigia dua hapa. Hayo ni maisha yako binafsi. Itakiwa hivi adili na kazi yake kule mpeleka kule Misri. Basi.
Ile kati tumeona Ahmed Ally kalivalia njuga ile jambo.
Sasa Simba na Yanga si watani. Simba na Yanga watani. Kwa Ahmed Shabada sehemu ya kuwatania kwa sababu uwanjani sasa hivi utamtania wapi Yanga? Labda nikuulize. Sasa hivi Simba atamtania wapi Yanga kwenye kiwanja? Kapigwa tano.
Si baada ya Guede kutofunga?
Sasa hivi Simba hawezi kumtania Yanga kwenye kiwanja kwa sababu kushakupiga tano huyu mtu. Huyu mtu anaongoza ligi. Si ndio eh? Kashachukua ubingwa mara mbili mbele yako. Kwa kichobaki huyu mtu wewe ni kutafuta jambo gani ambalo litamkera na uruke nalo tu. Huyu ni msemaji Ahmed. Kwa hiyo sasa hivi anachoangalia mtani wangu nitamtania. Sababu akikaa kidogo yeye akikaa kidogo tu alikaa sasa hivi amtania kwenye pitch. Salamu aleikum. Amtania huko tumapatano. Ushafahamu mzuri eh? Leo mai yetu anacheza kwenye pitch. Sasa yeye kwenye pitch huwezi kusema leo hii kwamba hamna timu nyinyi, mtu kakupiga tano, utasemaje? Kwa hiyo unaangalia lile ambalo